Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Naam, mtazamaji wetu, mara baada ya dakika 90 za NBC Premier League kutamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa baina ya Simba Sports Club zamani Sunderland Wanda Bijo dhidi ya Ihefu Football Club kutoka kule Mbarali, na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, mabao ya Jean Othos Baleke lakini pia Moses Phiri. Nimekutana hapa na mtendaji wa Simba Sports Club Abasi Ali, tutazungumza naye hapa machache kuhusiana na mchezo huo. Abasi, kwema?
Nashukuru ndugu yangu, kwema kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Tunashukuru, asante sana bwana.
Abasi, kwa mara nyingine tena Simba amerejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kushinda magoli 2-1. Tumeitizama Simba ya tofauti ukiacha ile ambayo ilicheza dhidi ya Al Ahly kwenye mchezo wa AFL na hii ambayo imecheza mechi ya ligi kuu. Huu hichi ambacho mimi nimekiona na wewe pia umekiona hicho hicho.
Ya, kimsingi tumeiona kweli Simba ile ile ambayo umeiona wewe, ambayo ina tofauti, ambayo imecheza mechi ya Al Ahly na ndio Simba ambayo imecheza mechi ya Ihefu. Ukiziangalia ni tofauti kwa sababu kama unavyofahamu hizi ni mechi mbili tofauti kabisa. Mechi ya Al Ahly ukubwa wake, ukubwa wa mashindano yale, ukichukulia mashindano ya kwetu ambayo tunacheza ligi yana tofauti. Kwa hiyo hata uwezo wa kujiandaa kwa kiakili, kimchezo kwa wachezaji unakuwa ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana hata unavyoona mechi ile ilivyochezwa ni tofauti mechi ile, kwa sababu kwanza unavyofahamu mechi ile ilikuwa mtoano. Kwa hiyo akili ya kila mchezaji ilikuwa inajua kwamba tusiposhinda mchezo huu basi tumetoka kwenye mashindano haya na itakuwa mwisho kwa msimu huu. Lakini leo unapokuja kwenye ligi kidogo unaweza kukuta wachezaji wamerelax kwa sababu wanajua asipopata matokeo leo, hii ni marathon, kuna kesho, kuna kesho kutwa, hivyo mpaka ziishe mechi 30, mwisho wa siku na count nani amechukua mwenye pointi nyingi ndio atakuwa bingwa. Kwa hata ukiangalia jinsi ya modality ya wachezaji za mechi hizi, basi ndio inaelekea utofauti ambao umeuona.
Basi wewe umekuwa Simba kwa muda mrefu sana, lakini Simba hii mashabiki wake wanaonekana kutokuridhishwa zaidi na mabadiliko ambayo mwalimu amekuwa akiyafanya pindi ambapo mchezo ukiwa unaendelea. Hali hii we uoni ikileta uhatarishi kwa Simba Sports Club hususan kwenye benchi la ufundi?
Sasa kimsingi kila mmoja ana kazi yake. Kazi ya washabiki ni kushangilia, kuzomea, kulaumu na kusifia. Kwa hiyo kama wanalalamika kutofaa mabadiliko, wanatimiza ile haki yao, moja ya jukumu lao, kwa sababu kama nimesema, kazi yao ya kwanza kushangilia, kazi yao ya pili kuzomea, kazi yao ya pili kulaumu, na kazi yao ya tatu ya nne ni kutoa hamasa. Kwa hiyo kimsingi wao ni watu muhimu kwenye mchezo huu, lakini mwisho wa siku kazi ya ufundi ya mpira anabaki nao mwalimu. Mwalimu ndo anakaa anafanya mazoezi na wachezaji wao wote, na mwalimu ndo anatrain na wachezaji wote. Wachezaji wote ni mali ya Simba. Mchezo wa mpira ni mchezo wa taratibu, sheria na kanuni. Ukitaka kila mchezaji acheze, watazidi uwanjani, itakuwa haiwezekani kuruhusiwa. Ina mlimiti, mwalimu lazima aanze wachezaji 11 na wawepo 9 ambao wamevaa muda wote ambao anahitajika waweze kuja kutoa msaada kwa wale wenzie. Kwa wakati mpira unachezwa, mshabiki utaangalia kwa level yako ya kishabiki, lakini mwalimu ataangalia kwa level yake ya mwalimu. Sidhani kama kuna mshabiki au kuna mwandishi anaweza akaangalia Simba akati haina mpira, wachezaji 10 waliokuwa uwanjani wanacheza vipi. Sijui umenielewa?
Ya, nimekuelewa.
Lakini mwalimu anaangalia wachezaji 10 waliokuwa uwanjani, Simba wakati haina mpira, wale wachezaji wanacheza vipi, na wale wachezaji 10 wakati Simba wanapokuwa na mpira wanacheza vipi. Ndio inapelekea baadhi ya wachezaji wakakaa nje na inapelekea baadhi ya mabadiliko. Kwa hiyo kimsingi tuache washabiki wafanye kazi yao, kulaumu na kutoridhika baadhi ya sababu na baadhi ya watu kutokucheza. Lakini pili, tumwache mwalimu afanye kazi yake, kwa sababu yeye ndo ana train na wachezaji, anakaa na wachezaji, na yeye ndo kazi kubwa tumempa. Kwa sababu kabla mwalimu kuondoka, sasa ondoka mwalimu, walikuwepo mwalimu wasaidizi.
Yeah.
Simba itangaza nafasi ya kazi, hakuna hata shabiki mmoja aliomba kazi. Kwa hiyo kimsingi hiyo sio kazi yao. Wao wanavyolalamika ni haki yao ya kimsingi. Kwa hiyo hutakiwi kuwakataza wala hutakiwi kulalamika. Lakini pia mwalimu naye anatimiza haki yake ya msingi kufanya kazi kwa mujibu wa taaluma.
Basi mechi unaokuja mnacheza dhidi ya watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambayo inaonekana kuwa na defense ngumu sana kwa siku za hivi karibuni. Ninyi kuruhusu goli kwenye mechi zenu imekuwa kitu cha kawaida. Unazungumziaje hii?
Kimsingi tunaenda kucheza mechi ngumu. Mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi toka dunia imeumbwa. Sisi hatujazaliwa, tumezaliwa, Hatujaingia kwenye mpira, tumeingia kwenye mpira. Ugumu wa mechi ya Yanga uko pale pale. Hasikudanganye mtu, mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuzoeleka. Lakini mwisho wa siku sisi wengine wote tutafanya kazi zetu, tutamaliza. Wanaume 11 kwa 11 wataingia pale kupambana. Kwa hiyo kimsingi ni mechi ngumu, tunawaheshimu sana Yanga kwa sababu kwanza ni mabingwa watetezi kwa mara mbili mfululizo na wana nafasi na wana nia ya kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mechi ilivyokuwa ngumu. Sio hivyo tu, mechi mbili mbili zilizopita tumetoka kuwapiga Yanga. Kwa hiyo hawatutaka kutaka kupigwa tena kwa mechi hiyo. Lakini kama kimsingi kwa sababu sisi tumepewa objective. Objective ya kwanza ni kuweza kuchukua ubingwa huu. Hatuwezi kuchukua ubingwa huu kama hatujaokota alama tatu. Kwa hiyo tunatakiwa tuokote alama tatu kila mchezo uliokuwa mbele yetu. Kwa hiyo leo tumeisha, tunakwenda kujiandaa na Yanga. Lengo ni kuokota alama tatu. Tunawaheshimu sana Yanga, timu nzuri, mabingwa mara mbili mfululizo, lakini hiyo sio sababu ya kutufanya sisi tusiibuke na ushindi. Tutakuja Jumamosi kwa nguvu, lengo ni kutafuta alama tatu na inshallah kwa uwezo wa Mungu nakwambia Jumamosi alama tatu zitapatikana hapa.
Mnaridhishwa na performance ya timu yenu?
Why not? Si ndio timu pekee yake haijafungwa mpaka saizi au hujui wewe? Au kama uliziki utakuwa uliziki wewe tu kwa sababu sio timu yako.
Shukrani sana.
Asante sana.